Kinachosumbua president wetu Ruto, na kuambia for free, hana prophet. Yeye ana guess tu. Yeye ana guess tu. Kilichofanya utawala wa Moi kuendelea sana, Moi alikuwa na prophet. Na prophet wake alikuwa hapa Kawangware, na alikuwa prophetess mama. Alikuwa anaelezea Moi na anamuombea, na wengi wanamjua. Moi aliendelea kuishi na watu wakamheshimu. Na kuambia ukweli, hata kama unasema President Mwai Kibaki hakuwa na nabii, alikuwa mlevi. Hakuwa mlevi. Aliheshimu sana kanisa na akaheshimu sana watumishi wa Mungu, na kunaye aliyekuwa anamuombea. Nikuulize hii, Naaman alikuwa mfalme. Naaman hakuwa na prophet, lakini alikuwa na waombezi. Na wakati Naaman alikuwa na waombezi, kuna mahali ambapo waombezi hao walifika wakasema, magonjwa yenye Naaman yako nayo, sisi tuna mahali tunafika, haya yanahitaji baba wetu wa kiroho. Ndio wakaenda kwa nabii baba yao wa kiroho, wakamwambia tuna mfalme tunakuletea, na hizi ndio zawadi zake, hii ndio sadaka yake, usimuitishe, tunatoa kwa niaba. Ni vile hana prophet. President angekuwa na prophet ambaye anamwamini, na asiangalie prophets wenye ani watu ambao wako juu sana. Nilimwambia aende, hata anaweza enda huko Kibera atafute kule nabii, hata anaweza enda kule Mathare atafute kule Korogocho, atafute nabii ambaye Mungu anamnenea, ndiye atakuja okoa maisha ya President William Samoei Ruto. Lakini watu walio kule juu, watu ambao ni makibishop wenzangu, wale wako kule juu, anapotelea kwa hao, chini kumeoza. Roho Mungu aliniambia sio kubahatisha, nasikizanga sauti ya Mungu, kwa sababu nabii kiongozi anafaa kuwa na prophet, counselor anafaa kuwa na prophet, governor anafaa kuwa na prophet, any mheshimiwa hata OCS anafaa kuwa na prophet, hata sijui niseme nani, kila mtu ambaye ana uongozi anafaa kuwa na nabii, mpaka watu wote wanafaa kuwa na nabii.